Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almushahidun alakarim, hadhihi alhalqa alhadiya walishirun. Hii ni lesson ya 21. Tutazungumzia kuhusu usafiri, kuhusu usafiri. Tutatunga sentensi na tutajifunza namna ya kutumia baadhi alhuruf, utumiaji wake na namna ya kutumia haya maneno ambayo tutaelezea. Usafiri kwa Kiarabu unaita wasilatun naql, wasilatun naql. Wasilatun naql ni chombo cha usafiri au ni usafiri, na aljam' wasailun naql, wingi wake wasailun naql, vyombo vya usafiri. Tutaanza na vyombo vya usafiri vya nchi kavu, wasailun naqli albarriya, vyombo vya usafiri vya nchi kavu. Sayaratun, sayaratun, sayaratun ni gari, gari yeyote ile inaitwa sayara, una uwezo wa kuita sayara. Pia sayara ina maana nyingine, ina maana ya msafara, msafara. Neno sayara linatokana na kitendo sara yasiru, asili yake limechukuliwa kutoka katika kitendo cha sara yasiru, alitembea. Kwa hiyo sayaratun, gari, gari imeitwa sayara kwa sababu inatembea, inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na msafara pia umeitwa sayara kwa sababu msafara pia unatembea. Msafara manake ni kikundi cha watu ambao wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sawa nikiwa wanatumia vipando au kwa miguu kama ilivyokuwa zamani watu wakitembea. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kisa cha Nabii Yusuf,
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Kwa hiyo sayara imetumika katika Qur'ani kwa maana ya msafara, lakini kwa matumizi ya kawaida yaliyonea hivi sasa inatumika kwa maana ya gari. Na ukitaka kusema taxi unasema sayaratul ujra, sayaratul ujra, hiyo ndio taxi inavyoitwa. Almuwasalatul amma, almuwasalatul amma ni usafiri wa umma, usafiri wa umma, usafiri wa umma, vibasi, gari za abiria, daladala, kwa lugha nyepesi unasema hivyo. Alhafila, basi. Alhafila ni basi, basi sawa ikiwa linatumika kwa kuchukua wanafunzi, kwa kuchukua wafanyakazi, linatumika kwa kuchukua abiria. Almuhimu likishakuwa ni basi linaitwa hafila, alhafila. Ashahina, ashahina ni gari la mizigo ama lori. Alqitar, alqitar, alqitar. Ashari', ashari', ashari' barabara, na njia ile ya chini kwa chini underground ambayo inapita matreni unasema mitrul anfaq, mitrul anfaq. Mitru ni neno ambalo asili yake ni Kizungu tayari, ambalo linatumika njia za chini. Al-anfaq ni mahandaki, na mitrul anfaq inakusudiwa njia za chini kwa chini. Alqitaru alkahrabai asra'u min as-sayyara, alqitaru alkahrabai asra'u min as-sayyara. Mpenzi mtazamaji, ukitaka kuigeuza kwa mfano swali, hii ni sentensi, ukitaka kuigeuza kuwa swali unamuuliza mtu, ukitaka kumuuliza mtu, je, treni la umeme lina mbio zaidi kushinda gari? Je, treni la umeme lina mbio zaidi kushinda gari? Igeuze sentensi hii kuwa swali kwa mfumo kama huu, utasemaje?
الجواب: هل القطار الكهربائي أسرع من السيارة؟ هل القطار الكهربائي أسرع من السيارة؟
Tumesoma ya kwamba ukitaka kuuliza swali unaongeza hal mwanzo wa sentensi, na alkahrabai manake ya umeme, treni la umeme. Alqitar ni treni lolote, alqitaru alkahrabai, treni la umeme. Mpenzi mtazamaji, ninapokuuliza swali kutunga sentensi, usione tabu kujaribu. Hapa ndo unafanya mazoezi kabisa. Usipojaribu hivi sasa wakati unajifunza, unapokutana na mtu atakayeongea naye Kiarabu utashindwa, utaaibika pale, haitokujia. Lakini ukishajaribu hivi sasa, hata kama utakosea hivi sasa, basi utapiga hatua tu. Hata kama unaona umekosea, pengine umeambiwa utunge sentensi, swali utunge sentensi, ukakosea labda, pengine ukapatia neno moja tu, Wewe unajiona kwamba labda umeanguka ufahamu, lakini hapo ni hatua nzuri hiyo, kwa ajili unapoongea na mtu ambaye hafahamu lugha yako, unapoongea mtu kwa Kiarabu ukajaribu hivyo hivyo kutunga naye sentensi ukapatia lile lile neno moja, basi usishangae hilo neno moja ambalo umelipatia yeye akalifahamu ndilo ambalo litakalomfanya yeye ajue kwamba huyu anataka aseme kitu hichi. Kufahamiana haina ulazima kwamba labda upatie 100%. Yawezekana ukapatia katika sentensi nzima ukapatia neno moja mawili, lakini yule unayezungumza naye akawa tayari yeye kashajua kwamba huyu anataka aseme hivi, anakusudia hichi. Ad-daraja, ad-daraja, chombo cha maringi mawili chochote kile kinaitwa ad-daraja. Ad-daraja al-hawaiya, baiskeli. Ad-daraja an-nariya ni pikipiki au Vespa. Kwa hiyo ikiwa inatumia hewa unasema al-hawaiya, ad-daraja al-hawaiya. Ikiwa inatumia moto unasema ad-daraja an-nariya. An-nar ni moto. Kun hadhiran indama tasuqu ad-daraja, kun hadhiran indama tasuqu ad-daraja. Kwa upande wa wasailu naqli al-jawiyya, wasailu naqli al-jawiyya, vyombo vya usafiri vya angani. Ta'iratun, ta'iratun, ta'iratun ni ndege. Ta'iratun ni ndege. Tofauti na ukisema ta'irun bila ya ta marbuta. Ta'irun ni ndege huyu kiumbe, ni ndege ambaye anaruka, kiumbe tayari. Ta'irun na tairun ni ndege ambaye anaruka, ni kiumbe, kiumbe hai. Ta'iratun ndio hii ndege ambayo tunapanda ya kutengenezwa. Ukitaka kusema helikopta unasema at-ta'ira al-mirwahiyya, al-mirwahiyya, al-mirwahiyya. Helikopta at-ta'ira al-mirwahiyya. Safartu min Zanzibar ila Dar es Salaam bit-ta'ira. Safartu min Zanzibar ila Dar es Salaam bit-ta'ira. Hapa tumetumia herufi tatu, thalathat huruf. Min maana yake ibtidaul ghaya, kutoka. Ila maana yake kuelekea au intihaul ghaya, pale unapofikia. Na ba yani kwa, nimesafiri kwa ndege. Hii ba ni harfu. At-ta'ira ndio ndege, bit-ta'ira kwa ndege. Ta'awadtu ala rukubi al-mintad, ta'awadtu ala rukubi al-mintad. Al-mintad puto, na ta'awadtu maana yake ni kuzoea, na lazima mbele yake ije harfu ya ala. Inapokuja ta'awada inaambatana mbele yake na harfu ala. Tayari ta'awadtu ala kadha, nimezoea kufanya hivi, lazima utie ala. Ta'awadtu ala rukub, nimezoea kupanda. Ta'awadtu ala al-amal, nimezoea kufanya kazi. Kitu chochote kile unachokitaka kukisema, ukija na kitendo taawada lazima uje na ala. Katika upande wa usafiri wa baharini, wasailu naqli albahariya, tuna as-safina. As-safina, as-safina maana yake ni jahazi au meli, jahazi au meli. Tayari, jahazi au meli. Na as-safina limetajwa katika Qur'ani katika kisa cha Nabii Nuh alayhi salam, fa anjaynahu wa ashaba as-safina. Kwa hiyo pale imekusudiwa jahazi, lakini kwa sasa ikitumika inaweza ikakusudiwa pia meli. Al-bakhira, al-bakhira ni boti ambayo inakuwa ni ndogo kuliko meli, ni ndogo kuliko meli, meli ndiyo kubwa. Kwa mfano tunasema tadhkiratu safina arkhas min tadhkirati al-bakhira, tadhkiratu safina arkhas min tadhkirati al-bakhira. At-tadhkira ndiyo ticket, ticket. Al-qarib, al-qarib ni dau, ni dau. Na aljama wingi wake alqawarib, alqawarib vidau ambavyo ni vidogo. Tustakhdamu alqawaribu linaqli suyah, tustakhdamu alqawaribu linaqli suyah. Tayib, mpenzi mtazamaji, kwa mfano ukitaka kumuuliza mtu, je, una usafiri? Una usafiri? Tumesema kwamba wasilatu naqli ndio usafiri. Hasa tunga sentensi ya swali, je, una usafiri? Jaribu wala usione tabu, hata kama umeshindwa baadhi ya maneno huyajui, hilo hilo unalolijua litamke. Aljawab, hal indaka wasilatu naql, hal indaka wasilatu naql, je, una usafiri? Na ukitaka kumuuliza mtu unatumia usafiri gani, unatumia usafiri gani, unatumia usafiri gani, unamuuliza ayu wasilati naqlin tastakhdimuha, ayu wasilati naqlin tastakhdimuha. Na ikiwa wewe ndo umeulizwa hivi, ukitaka kujibu, kwa mfano ukataka kujibu Natumia gari, natumia gari, utajibu vipi kwa Kiarabu? Na tastakhdimu ndiyo kutumia. Sasa ukitaka kujielezea wewe sasa unasema natumia gari, kaifa taqul? Jawabu lake astakhdimu sayara, astakhdimu sayara, natumia gari. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.